Stabilito che questa assemblea sinodale si svolgerà in due sessioni. La prima dal 4 al 29 ottobre del 23 e la seconda nell'ottobre del 24.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu yananogeshwa na kauli mbiu kwa ajili ya kanisa la kisinodi, umoja, ushiriki na utume. Lengo kuu la maadhimisho haya ni kuliwezesha kanisa kuendelea kujizatiti katika ujenzi wa utamaduni wa kuwasikiliza na kuwashirikisha waamini walei katika maisha na utume wake. Maadhimisho ya sinodi ya maaskofu yanapania pia kujenga na kudumisha urika wa maaskofu tayari kumsikiliza Roho Mtakatifu, mhimili mkuu wa mchakato wa uinjilishaji mpya unaofumbatwa katika ushuhuda wa maisha. Huu ni utamaduni wa watu wa Mungu kusikilizana kwa makini, ni kusikiliza neno la Mungu ili kulitafakari na hatimaye kulimwilisha katika uhalisia na vipaumbele vya maisha ya waamini. Kusikiliza ni kujenga utamaduni wa kusali pamoja na neno la Mungu. Baba Mtakatifu Francisco mara baada ya sala Malaika wa Bwana Dominika tarehe 16 Oktoba 2022 kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani ametangaza mabadiliko makubwa ya maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu sanjari na kuendelea kujizatiti zaidi katika utamaduni wa kusikiliza na kufanya mang'amuzi ya pamoja. Maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu yamegawanywa sasa katika awamu kuu mbili. Awamu ya kwanza ni kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 29 Oktoba 2023 na awamu ya pili itaadhimishwa mwezi Oktoba 2024. Lengo ni kuendelea kufanya mang'amuzi ya kina kuhusu dhana ya sinodi katika maisha na utume wa kanisa, chombo muhimu sana katika maisha na utume wa kanisa katika mchakato wa watu wa Mungu katika ujumla wao kutangaza na kushuhudia furaha ya Injili. Maadhimisho ya sinodi ni wakati mwafaka wa toba na uongofu wa ndani kwa kuangalia matatizo, changamoto na fursa mbalimbali zinazojitokeza ili hatimaye kuhamasisha umoja na ushiriki wa watu wa Mungu kutoka katika ngazi mbalimbali za maisha kama ilivyokuwa kwa wafuasi wa Emau. Wafuasi hawa baada ya kukutana, kuzungumza na kutembea na Kristo Yesu mfufuka, walirejea wakiwa wamesheheni furaha, imani na matumaini kedekede, tayari kutangaza na kushuhudia imani yao kwa Kristo mfufuka aliyewafufua kutoka katika makaburi yao ya kutoamini na hali ya kujikatia tamaa. Kwa kukutana na Kristo mfufuka wakapata nafasi ya kufafanuliwa utimilifu wa maandiko matakatifu, sheria na unabii, na hatimaye kufahamu kwa kina maana ya kashfa ya fumbo la msalaba. Kwa mang'amuzi ya fumbo la msalaba wakaweza kufikia ukweli wa ufufuko, kiini cha matumaini mapya. Watu wa Mungu wanaitwa kusali na kuiombea sinodi ya maaskofu. Huu ni mwelekeo mpya wa wainjilishaji waliojazwa na Roho Mtakatifu ambao wako tayari kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya kuinjilisha kwa ushupavu. Baba Mtakatifu Francisco anasema dhana ya sinodi kama asili, mtindo wa maisha na utume wake inapata chimbuko lake kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume na maana yake ni kutembea kwa pamoja. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, maadhimisho ya sinodi ya awamu ya kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya makanisa mahalia pamoja na taasisi zote zinazoendeshwa na kusimamiwa na kanisa Katoliki, nayo yalianza kutimua vumbi tarehe 10 mwezi Oktoba mwaka 2021 hadi tarehe 15 Agosti 2022. Baba Mtakatifu Francisco anasema mchakato wa maadhimisho ya sinodi ya maaskofu katika ngazi ya kijimbo ni muhimu sana katika kukuza na kudumisha utambuzi wa imani, yaani sensum fidei unaofumbatwa katika unyenyekevu. Ni mwaliko kwa viongozi wa kanisa kushikamana na waamini ili hatimaye kuwatia ashime ya kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu. Mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani wanabainisha kwamba jukumu la kinabii na ushuhuda wa Kikristo si tu kwa ajili ya viongozi wa kanisa, lakini pia waamini walei wanapaswa kushirikishwa kikamilifu. Huu ni ushiriki wa mtu binafsi na ushiriki wa kanisa, mambo ambayo yanategemeana na kukamilishana. Maadhimisho ya awamu ya pili ya sinodi ya maaskofu ni kuanzia mwezi Septemba mwaka 2022 hadi Machi mwaka 2023. Mapendekezo kutoka katika mabaraza ya maaskofu Katoliki yanaendelea kufanyiwa kazi na sekretarieti kuu ya sinodi ya maaskofu, na kwa mara ya kwanza hati ya kutendea kazi Instrumentum Laboris itachapishwa. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, maadhimisho ya awamu ya tatu na ya mwisho chini ya uongozi wa halifa wa Mtakatifu Petro na katika muktadha huu itaadhimishwa kuanzia tarehe 4 hadi tarehe 29 Oktoba 2023 na awamu ya pili katika mzunguko huu itakuwa ni mwezi Oktoba 2024.
Baba Mtakatifu anawataka waamini kushiriki kikamilifu katika maadhimisho ya sinodi ya maaskofu kwa kusikilizana, kutembea kwa pamoja kati yao kama watoto wa kanisa na jamii katika ujumla wao. Katika kipindi hiki cha janga kubwa la ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19, Mama Kanisa anawahamasisha waamini kuwa ni sakramenti ya uponyaji. Dunia imepaaza kilio chake, imeonyesha udhaifu wake, sasa inataka kutibiwa na kugangwa. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea mabadiliko katika maadhimisho ya sinodi ya 16 ya maaskofu kuanzia mwaka 2021 hadi mwaka 2024 ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Jumuiya zetu wa Kristo, pamoja tukuze imani yetu, tukiungana kama familia, tuwe mashahidi wa upendo wa Mungu. Kanisa, kanisa la Kisinodi. Ushirika, ushiriki na misionari. Kanisa, kanisa la Kisinodi. Ushirika, ushiriki na misionari. Utumiaji na uinjilishaji. Kwa kusali na kumuomba Mungu. Kutumia karama zetu mbalimbali. Kuimarisha jumuiya zetu. Kanisa la Kisinodi ushirika. Ushiriki na umisionari.